Kwa mujibu wa The Guardian Nigeria newspaper 2021 iliripoti idadi ya watu wa Nigeria hasa ambao wanaishi London. Walisema kuna watu zaidi ya 150,000 ambao wamedominate London. Na hiyo ilikuwa 2021. 2024 wakaja na taarifa ya kuwa wakatoa idadi ya wa Nigeria ambao walihama kutoka Nigeria wakaenda kuishi London ilifikia watu 52,000 kutoka mwaka 2021. Kumbuka hiyo idadi hiyo ya watu laki na 2024 wamehamia watu 52,000. Kuna 2022, 2023 hapo hawajahesabia. Hii inazungumza nini? Hii maana yake ni kwamba wa Nigeria London wako wengi sana, na kuna miji kule kama vile Peckham inaelezwa kabisa ni wanadominate, yani ni miji ya wa Nigeria tu, ni special kabisa, zinaitwa Nigerian City. Watu wameweka makazi yao kule. The same to Marekani, kila kona wapo wa Nigeria. Hii maana yake ni nini? Hii ni kwamba ukimwona msanii yeyote kutoka Tanzania, yeyote mbali na Nigeria, amefanikiwa kupenetrate London ama Marekani, inabidi umuheshimu sana. Tuache dhihaka, tuache hizo kebei za hovyo, hazisaidii. Diamond kufanikiwa London kujaza Royal Albert Hall kwa idadi ile ya watu, Diamond anapaswa kupewa heshima iliyopitiliza kwa sababu ni yeye. Hakuna historia ya Watanzania inayotubeba kutokana na idadi kubwa ya sisi kuwepo katika lile eneo. Lakini vile vile, ndugu zangu wote tunafahamu wa Nigeria wamekuwa very supportive wao wenyewe kwa wenyewe, wanabebana tofauti na sisi. Sisi baada ya kusaidiana huku tunapondana, hatuonei wivu wasanii wetu. Wenzetu wa Nigeria, South Africa wanawaonea wivu wasanii wao, na ndio maana sisi ni ngumu sana kupenetrate kwenye mataifa yao. Mtanzania ukimwona amefanikiwa kwenye show hizi za kimataifa, lazima tumuheshimu na tumpigie makofi mengi. Ndugu zangu, tustuke kutoka kwenye huo usingizi, tunachelewa. Diamond ni mshindi, Diamond Jux ni mshindi, wamefanikiwa. Mi nilisema pia Diamond amchukue Jux aende naye Nigeria kwa sababu Jux amepenetrate Nigeria, ameshika namba 1 iTunes. Ukiwin Nigeria, wakiweza kusikiliza ngoma zako, maanake fahamu hata London na Marekani wa Nigeria wanasikiliza ngoma zako. Positivity imezaa matunda. Sasa kwa nini tunaendekeza hizo rumors za kwamba wasanii wetu wameshindwa, na kuna watu wanakuja wanasema kwamba bwana wa Nigeria ndio wamejaza ile show? Man, nikwambie tu kitu kimoja. Kuna clip ilikuwa inatembea hapa kati inamuonyesha jamaa mmoja kutoka Nigeria anahojiwa na TikToker kuhusu wasanii wa Afrika, akamtaja Diamond kuwa ndo msanii mkubwa zaidi mwenye nguvu zaidi Afrika kuliko hata Wizkid na wengine ambao alikuwa amewataja pale. Mimi nakubaliana na huyo jamaa kwa fakti moja tu ya msingi. Nimetoa idadi ya Wanigeria ambao wapo Marekani pamoja na London, sio? Hiyo wao inawabeba. Lakini vile vile mtu kama Wizkid, Burna Boy na Davido, Rema, hao ni wasanii ambao wanawakilisha taifa hili moja la Nigeria. Kwa nini Diamond nasema ni mkubwa na inawezekana na ushawishi mkubwa kuliko wasanii wote hawa? Ni kwa sababu Diamond yeye ndo msanii pekee anayewakilisha nchi zaidi ya 5 East Africa na kati. Tuna Kenya, Burundi, Rwanda, Uganda, Tanzania yenyewe, Malawi na maeneo mengine. Yuko Diamond peke yake. Lakini vile vile nguvu yake ya ushawishi ndio imemfanya yeye ajaze Royal Albert Hall, sio kwa support za Watanzania. Watanzania sisi hatuna historia ya kuwa wengi huko London kiasi kwamba tunaweza tukajaza show, na ndio maana leo hii yule Chela alofanya ngoma na Diamond hii remix, kwa ngoma moja tu ana uwezo wa kwenda Marekani, O2 Arena, pia akajaza London pale ukumbi wa watu 20,000, kwa sababu wao wanafahamiana, wanasapotiana. Sisi tunaenda wenyewe na tumeweza kujaza. Sisi tunaenda wenyewe na tumejaza. Kwa nini tusiwe proud na sisi wenyewe? Ndugu zangu, tustuke. Mimi nimekuwa nikizungumza hayo mara nyingi sana. Sipendi kuona watu wanafanikiwa alafu tunaleta kebehi mzaa. Hatuwezi kwenda hivyo. Ni jambo letu kama taifa. Kutoka hapa mimi natamani sana kila mmoja aoneshe support ambayo anaitoa kama Madia alichoandika.